Tayari hivyo ina nini. Sasa hiyo ni kuzungusha polepole, lakini kwanza concentrate na mwalimu.
Weka hapo. Unaona leo meza nzuri sana, utaweka vitabu vingi.
Una nini hapo kidogo, baada ya muda kidogo akishaongea sana ndio unazungusha, lakini kwanza unaiacha inamchukua mwalimu mpaka ile nini kidogo, ukishaona watu kidogo ndio utakuwa.
Basi watu wa kamera sisi tunawasubiri mtuambie kama mko tayari. Basi Wakristo na Waislamu, na kuombeni kwa unyenyekevu tuanze mkutano wetu. Sikiliza mada upate swali la kuuliza. Mada ya leo ni ipi? Kati ya Muhammad na Yesu, nani kwa watu wote? Dakika ngapi? 15. Mwalimu wangu, chukua microphone, Mwalimu Abubakari Mribe. Haya, dakika 15.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inna alhamdulillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwa hakika nashukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia katika fursa hino ambayo ni siku ya pili kuja kuthibitisha maandiko ambayo ni maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwanza sisi Waislamu tunaamini kuwa mitume wote walikuwa katika mitume ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu ni takriban 125,000, na katika hao 100,000 takriban 24, 25 peke yake ndio wametumwa, yani 25 peke yake wametumwa katika, yani ndio Mwenyezi Mungu amewajalia, amewanukuu katika majina yao. Na katika hao 25 basi bado tunaamini katika mitume 13 peke yake wametumwa pale Banu Israeli, akiwamo Yesu. Yani 13 wametumwa pale Banu Israeli, na 18 katika hao mitume 25 basi 8 wametoka kwenye ukoo mmoja, ambao kabisa katika wa kwanza ni Adamu, pili Idrisi, tatu Nuhu, nne Hudi, tano Salehe, sita Ibrahimu ambaye ni baba wetu wa imani, saba Luti mtoto wa ndugu yake Ibrahimu, nane Ismaili mtoto wa Ibrahimu, tisa Isaka mtoto wa Ibrahimu, 10 Yakobo, 11 Yusufu, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulkifi, 15 Musa kapewa Taurati, 16 ndugu yake Musa anaitwa Haruni, 17 Daudi kapewa, huyu Daudi yeye kapewa Zaburi, 18 Suleimani mtoto wa Daudi, 19 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yunus, 22 Zakaria. Zakaria ndo akamzaa mtoto wake anaitwa Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, yani Yohana Mbatizaji. Sasa baada ya nambari 24 akashikilia Yesu, na huyu Yesu je, ndio tunaangalia katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa nambari 24 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nambari 25. Huyu Yesu alitumwa kwa kina nani kama venye anwani ilikuwako? Ama katika Muhammad na Yesu nani mtume kwa watu wote? Kwanza tunaanza Qur'ani, tuulize Mungu anasema nini? 25 Qur'ani aya 51. Qur'ani ndio tunaanza, tuangalie mtume wa Mwenyezi Mungu ama Mungu anamwambia nini kuhusu mtume. Je, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote ama ametumwa kwa Waarabu peke yake? Nipe katika 25:51 Qur'ani. Twende.
Inasema 51 inasema, na kama tungetaka
Safi. Twende. Mwenyezi Mungu anasema na kama sisi tungalitaka sisi, twende.
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Yaani katika kila mji angepatikana mwonyaji wake. Yaani katika, tuseme katika kila mji kama Mtwapa kungekuwa na mtume wake peke yake. Twende.
lakini tumeleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini sisi tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote. Je, Yesu alipokuwa yuko duniani Mungu alimwambia nini? 3:33-49 Qur'an. Huyu Yesu, kwa sababu Muhammad tumepata ni kwa watu wote. Je, Yesu naye alikuwa ni kwa watu gani? 3:49 Qur'ani. Twende.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Safi. Mwenyezi Mungu anasema na hata huyo Yesu huyo atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. 61:6 Qur'ani. Yesu yani Mungu mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni mtume kwa watu wote. Yesu anaambiwa na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Je, haya maneno ni kweli? 61:6 Qur'ani. Twende.
61:6
Safi. Kwa haraka haraka 61:6 Qur'ani. Tumepata Mtume Muhammad kwa watu wote.
inasema
Kwa hivyo inamaanisha sisi katika context ya leo, yani tumemaliza aya mbili, lakini tushamaliza tayari mada, kwa sababu tumepata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote. Yesu anaambiwa atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Twende 61:6, twende.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam
Safi. Muhammad hakuisha katika zama za Nabii Isa bin Mariam, lakini Mayahudi walimwendea Mtume Muhammad kumuuliza swali juu ya Yesu. Muhammad anaambiwa awakumbushe hao Mayahudi. Twende.
Isa bin Maryam
Yani awakumbushe maneno aliyosema Isa bin Maryam kuambia hao Mayahudi ambao ni wana wa Israeli.
kuwaambia Wayahudi,
Twende.
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa mtume anaambiwa na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, twende.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hii ni kauli ilitoka ndani ya Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Je, hii kauli Yesu mwenyewe kazungumza katika zama zake 15:24 Mathayo. Ndio tunauliza, kauli imetoka ndani ya Qur'ani. Mtume Muhammad amefuatwa tu na Mayahudi, hakuisha zama za Yesu, lakini anaambiwa na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Je, haya maneno yamo ndani ya Biblia kuwa Yesu mwenyewe zama zake alisema mimi ni mtume kwa wana wa Israeli? 15:24 Mathayo. Twende.
Inasema, akajibu akasema,
Safi. Yesu mwenyewe akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea kwa nyumba ya Israeli.
Yesu mwenyewe hayo maneno, kumbe Mtume Muhammad hakuishi katika zama hizo, lakini yale maneno aliyonukuu katika Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani, hayo maneno kumbe katika Injili ya Yesu, Yesu mwenyewe alisema, sikusingiziwa. Yesu anasema, yani alisema mimi ni mtume, sikutumwa ila isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa tunasubiri aya Yesu, yani hiyo aya inukuu Yesu mwenyewe amesema yeye ametumwa kwa watu wote. Wacha tumuulize Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani, wewe Mungu unamwambia nini Mtume Muhammad? Nipigie 34:28 Qur'ani. Bado tunarudi tu. Yaani mada tushamaliza, kwa sababu hapa anwani iliyokuwako ni kuwa nani mtume kwa watu wote, na katika andiko ambazo tumetoa tatu peke yake, lakini hoja tuseme tushamaliza. Twende sasa 34:8 28 Qur'ani, twende.
Inasema, na hatukutuma,
Safi. Hatukukutuma ewe Mtume Muhammadi, hatukukuleta duniani wewe Mtume Muhammadi
hatukukuleta ila kwa watu wote.
ila kwa watu wote. Ewe Mtume Muhammadi, kwa watu wote. Je, Yesu sasa tumuulize naye alipokuwa yuko duniani, haya maneno ama utabiri wa Mungu mwenyewe kupitia Yesu, Mungu anamwambia nini? Nipe Mika 5:2 Mika, ndio tuanze kufundisha, kwa sababu sasa tuangalie utabiri wa Mungu unazungumza nini na Yesu zama zake naye alizungumza nini. Je, Yesu ni mtume kwa Mayahudi peke yake ama ni mtume kwa watu wote? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepata ni mtume, lakini mtume kwa watu wote. Je, Yesu yeye? 5:2 Mika.
Mika 5:2
Mika 5:2. Fungulia haraka haraka. Mika 5:2. Mika 5:2. Safi.
inasema, bali
Safi. 5:2 Mika. Bali Mungu anasema bali.
wewe Bethlehemu Efrata,
Safi. Mungu analiwaza Bethlehemu kwa sababu katika karne hizi bado hata Wakenya tuko na ukaidi kuwa kabila, yani kuna baadhi ya makabila hayawezi kutawala. Sasa Mungu mwenyewe, Mayahudi kwa kuwa wao ilikuwa mtuma anatoka katika Mayahudi, lakini katika kabila yani la Bethlehemu, yani hilo lilikuwa hilo kabila hilo la Benjamin halina mwongozo wowote. Ndio Mungu akasema kuwa wewe Bethlehemu Efrata, twende,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa elfu, yani miongoni mwa hizi elfu za Yuda ambazo wao wanakudharau wewe Bethlehemu, twende, kutoka kwako wewe Bethlehemu
kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
atanitokea mtawala atakayewatawala wana wa Israeli. Je, haya maneno Mungu aliposema, je, Mungu ni kigeugeu? 3:6 Malaki, nipe 3:6 Malaki. Huyu Mungu alipoliwaza ile kabila la Bethlehemu, ananiambia bali wewe Bethlehemu Efrata, hu mdogo kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Bethlehemu atanitokezea mtawala atakayewatawala wana wa Israeli. Je, haya maneno Mungu ni kigeugeu mpaka ageuze kauli yake? Amewambia Bethlehemu itatokezea mtawala atakayewatawala wana wa Israeli, lakini leo hino anaambiwa mtawala huyo ni wa nchi nzima. Je, huyu Mungu ni kigeugeu? 3:6 Malaki.
Inasema, kwa kuwa mimi Bwana
Safi. Aha. Mungu mwenyewe anasema kwa kuwa mimi Mungu.
sina kigeugeu,
Mungu anasema sina kigeugeu. Mungu aliwaza Bethlehemu, anasema bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe kutatokezea mtawala atakayewatawala wana wa Israeli. Na Mungu anasema sina kigeugeu. Je, haya maneno ni kweli? 2:6 Mathayo.
Tuulize sasa, zama za Yesu, je, bado utabiri ulikuwako? Mungu anasema yeye sio kigeugeu. 2:6 Mathayo.
Inasema, naye Bethlehemu
Safi. Bado andiko katika naambiwa, bali wewe Betlehemu, twende katika nchi hii ya Yuda,
katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda,
usijidarau wewe Betlehemu, sio mdogo katika nchi ya Yuda.
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
Twende. Kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Je, tumuulize Yesu. Yesu naye anazungumza hiyo, nipige 5:31 3, 5:31 Matendo. 5:31 Matendo. Tumuulize Mungu mwenyewe, je, aliposema bali wewe Betlehemu Efrata, hu mdogo kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Betlehemu atatokezea mtawala atakayewatawala wana wa Israeli. Je, Mungu kweli alithibitisha maneno hayo kuwa Yesu atakuwa ni mtume wa wana wa Israeli? 5:31 Matendo. Twende.
Inasema 5:31 Matendo ya Mitume inasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Safi. Safi. Mtu huyo, yaani mtu huyo, sikiza, huyo mtu hajatajwa, lakini anaambiwa mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
awe mkuu wa Mwokozi,
awe mkuu tena na Mwokozi,
awape Waisraeli toba
awape Waisraeli toba, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi.
Waisraeli ni kina nani? 7:4 Ufunuo. Tumuulize hao ambao walikuwa wanatajwa ambao watapata toba na msamaha wa dhambi ni kina nani? 7:4, 7:4 Ufunuo wa Yohana. Twende haraka haraka sasa, sababu muda ndio naisha hivi.
Inasema 7, inasema
Safi. 7:4 Ufunuo. Aha.
nikasikia hesabu yao
Nikasikia hesabu yao.
waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 144,000.
Safi. Twende.
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri,
Wa kabila ya Yuda 12,000, wa kwanza huyo. Twende.
wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, na kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zebuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Wa pili, twende. Safi. Tatu. Wa nne, twende. Wa tano, twende. Safi. Wa sita, twende. Aha. Twende. Safi. Safi. Twende. Twende. Safi. Waliotiwa muhuri hao ni kabila 12 za wana wa Israeli. Je, Yesu anasema nini? Anawaombea ulimwengu mzima ama anawaombea hizo kabila 12? 16, nipigie 17:6. 17:6 no Yohana 17:6. Hizo kabila 12, je, Yesu anawaombea hayo? Kwa sababu Yesu pale zile kabila 12 anasema, Mungu alisema bali wewe Betlehemu Efrata hu mdogo kamwe kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokezea mtawala atakayewatawala wana wa Israeli. Na mtu huyo anaambiwa, ukenda katika hiyo 5:31 Matendo, anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awape toba na msamaha wa dhambi. Je, Yesu anawaombea mpaka watu wa Mtwapa ama Yesu anasema nini? 17:6 Yohana, twende.
Inasema, jina lako
Safi. Jina, Yesu anasema jina lako,
nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu,
jina lako mimi Mungu nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, ambao ni kabila 12 za wana wa Israeli. Twende.
walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako walilishika.
Walikuwa wako hao watu, twende, ukanipa mimi, twende. Walilishika, twende. Safi.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa
Twende. Safi, twende. Kwa kuwa safi, twende. Nao wakayapokea, twende. Wakajua hakika ya kuwa natoka kwako wewe Mungu, twende.
nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Wakasadiki ya kwamba mimi wewe ndio umenituma kwao hao kabila 12 za wana wa Israeli. Twende. Mimi Yesu, sikiza hiyo andiko. Yesu anasema mimi
Mimi naombea hao,
Yesu anasema nawaombea hao kabila 12 za wana wa Israeli.
bali siombei ulimwengu.
Bali Yesu anasema siombei ulimwengu, na waombea hao kabila 12 za wana wa Israeli, siuombei ulimwengu. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuombea sisi watu wote?
Duniani. Nipike 21 107 Qur'ani. Tumuulize Yesu anasema na waombea hao ulionipa, ambao mimi siuombei ulimwengu. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaombea kina nani? Nipike 21 107 Qur'ani.
Inasema,
Twende.
nasi hatukukutuma,
Mungu anasema nasi hatukukutuma wewe Mtume Muhammad, hatukukuleta
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Inamaanisha waombee watu wote ulimwenguni mzima. Na Yesu anasema na waombea hao ulionipa, ambao ni wana wa Israeli, si uombei ulimwengu. Nipe tanbii, malizia tanbii.
Inasema mitume
Aha. Mitume, twende.
waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Mitume waliotangulia kabla ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safi.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake, kama Yesu pia alivyosema, kama na, yani kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu.
Twende.
Mtume
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Muhammad ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye aliyepelekwa utume kwa watu wote, na Yesu anasema ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo tunataka kauli kutoka kwa Yesu mwenyewe, sio katika kunukuu tu maneno ambayo yamefanya kupachikwa. Sisi tunataka aya, Yesu anasema ametumwa kwa watu wote. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mwalimu upande wa Kiislamu Abubakari Muribe. Ya, ametumia muda vizuri, na mimi hupenda sana walimu ambao wanatumia muda vizuri. Jamani, hii ni siku ya pili katika mji wa Mtwapa. Mada ya leo umeisikia mwalimu wa Kiislamu alivyoipeleka hapa. Hatutumie mate, matusi, madharau. Sikumsikia akitukana, sikusikia akidharau, na mimi napenda namna hiyo. Kwa hivyo mwalimu wangu, sitaki nipoteze muda. Dakika 15 za kwako mwalimu Patrick. Hebu mkague, je, ni kweli ni Yesu ama ni Muhammad? Za kwako 15 zikamati.
Naam, asante sana bwana mwenyekiti. Unajua nilikuwa hapa nyuma kidogo na mfuatilia bwana Abubakar anayoyasema, lakini katika kusema kwake alianza kwa kusema mitume wa Mwenyezi Mungu alisema eti ni sijui ni 125. Kumbe mwenyewe mimi labda kitu ningemwambia, rudi usome vizuri Uislamu ndio ukuje kwa Biblia, kwa sababu kwanza mitume wa Mwenyezi Mungu ni 124,000 waliotajwa katika Qur'an. Kwa hivyo hata nilingoja uwahesabu wote wafike, lakini sikuona. Kwa hivyo wewe rudi kabisa usome elimu tena, urudi kwenye madrasa, alafu ndio uchukue Biblia uanze kufundisha. Akaja akasema, akasoma Qur'an sura ya 3 aya yake 49.
Naam.
Akasoma 3:49 Qur'an.
Mwalimu nisoma hapo sio?
Hebu isome mwalimu.
3 inasema kwa wenye kuandika na kunukuu, jameni, hapa ni vitabu ndio vinavyosema maneno.
49 Qur'an. Inasemaje?
Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 100 ngapi?
Anasema amesoma 3:49.
49.
Naam.
Naikamata mwalimu wangu, naikaribia, imekuwa kidogo nyuma kule.
Inasemaje?
Inasema hivi kwa wenye kuandika na kunukuu 3:49 na 9, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndiyo. Na atamfanya mtume. Kwa hivyo yeye akasema huyo Isa bin Maryam atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli tu. Na akakomea hapo. Alafu akarudi akasema, alipofika hapo mwalimu akawa amemaliza, akarudi kwa Muhammad.
Naam.
Akasema sasa huyu ndiye ametumwa kwa watu wote. Haiendi hivyo. Muhammad alitumwa kwa watu gani kwanza? 10 mwalimu, nipe aya yake ya 14 inasemaje? Naam.
Qur'ani sura ya 10 aya 14.
Inasemaje?
Naikaribia kuisoma hapa, wenye kunukuu na kuandika.
Ama kwanza nibadilishie yuko, nitakuja baadaye.
10.
Nipe 6:92 kwanza.
Qur'ani sura ni ya 6 92.
92. Ehe.
Inasema 92.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Nasemaje?
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili waonye watu wa mama
Na hii Qur'ani kweli ndiyo ndiyo rudia tena mwalimu vizuri.
na ili waonye watu wa mama wa miji
Ili we Muhammad wa mama wa minji ambayo ndio Maka,
Maka na watu walio pembezoni mwake.
na watu walio pembezoni mwa Maka. Kwa hivyo Muhammad kama katumwa basi kwa watu wa na sasa kitu kikubwa sana, alitumwa ndio kwa watu wa Maka, Na kwa Waarabu, lakini aliyemtuma sio Mwenyezi Mungu. Wallahi Muhammad hakutumwa na Mwenyezi Mungu. Hapa si Qur'ani iko hapa. Alitumwa kweli, lakini hakutumwa na Mungu. Utakuja kutuambia alitumwa na nani? Nitaleta udhibitisho kwanza. Mwalimu, 10:47 Qur'an. 47 Qur'an.
10:47 Qur'ani inasema 10:47.
Ndio. Ehe.
Na kila umma
Kila umma.
ulikuwa na una mtume, basi anapofika mtume wao wakamkadhibisha, hukumiwa baina yao kwa uadilifu, na nao hawadhulumiwi.
Sawa? Basi ndiyo wakamkadhibisha, ndiyo kwa uadilifu, na nao ehe, kumbe kila umma ulikuwa. Kwa hivyo umma wa Maka wakawa na nani? Na mtume wao. 10:14. 10:14 Qur'ani.
10:14 mwalimu inasema 10:14.
Ndiyo. Ehe. Alafu nifuatilie vitu ameongea ongea hapa, unajua kidogo amegusa kwa Muhammad, nimuonyeshe Muhammad hakutumwa kwa watu wote, alafu nisafishe Yesu.
Mwalimu anasema 10:14 Qur'ani, kisha
Sema. Kisha
tukakufanyieni nyinyi ndiyo wenye kushika mahala pao baada ya kuangamizwa hawa katika ardhi.
ndiyo. Ehe. Ndiyo. Aya, soma kwanza 34 44.
34 inasema mwalimu 34 44 na karibia inasema 44, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa na visoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji
44. Inasemaje? Ehe. Wala hao Waarabu hawakupewa vitabu kabla ya kitabu cha Qur'ani, wakawa wanavisoma, wala Waarabu hawakupelekewa mwonyaji kabla ya Mtume Muhammad.
kabla yako. Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Basi walijuaje kwa Muhammad ikapelekwa, lakini ikapelekwa kwa Waarabu. Sasa huyu ni Mwarabu huyu, sijui ndo Mgiriama ama Kwa hivyo Muhammad hakutumwa kwenu, Muhammad ametumwa kwa Waarabu. Sasa mtume wako sio Muhammad, mtume wako ni Yesu. Huyu ndiye alitumwa kwa watu wote, tena kwa ulimwengu mzima. Akaja akasema, mwalimu, unajua amesema Yesu Kristo alitumwa kwa Waisraeli, na andiko alilolitoa kuthibitisha maneno hayo ni Mika
Mika
4:2-4.
inasema mwalimu wangu Mika
Inasemaje? 2 anzia 1 kabisa, uteremke nao bila vile alivyoanza.
ndema vile vile amesoma ndo tunaisoma vile vile.
Tunaisoma hivyo hivyo, unajua tunafuata maandiko yake sisi.
Mika
Mika soma 2:4 inasemaje?
5:2-4.
Ama 4:2.
Mika 5 sio?
5.
Bali wewe Bethlehem Efurata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe sawa. Ehe, yatakuwa sasa. Yeye alipofika hapo akanyamaza, akaambia hao watu, unaona, alitumwa kwa umma wa Israeli peke yake, lakini hakutaka kumalizia.
Naam.
Maliza andiko.
Nenda kusema mwalimu, kwa sababu nenda kusema
Hey. Hey.
Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Kutoka kwako wewe ndiyo sawa, ndiyo.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake
Kwa sababu hiyo Kristo atatolewa hata wakati wa kuzaa kwake.
aliye na utungu.
Twende. Ndiyo.
Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli.
Hey. Teremuka.
Ya nne nasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Inasemaje? Naye atasimama. Yesu atalisha kundi lake kwa nguvu za Bwana.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Teremuka. Nao ndiyo maana sasa Kristo atakuwa ni mkuu hata miisho ya dunia.
Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia,
Sio mwisho wa dunia, miisho ya dunia.
ya dunia
Hivi hapa tulipo ni duniani.
sana.
Sasa alikuwa anafundisha kitu gani? Hivyo Yesu atakuwa ni mkuu mpaka miisho ya dunia. Mwalimu alikuja akasoma kitabu kimoja hapa, hiyo ni Mika nimemalizana nayo.
Nipo. Naam.
Alisoma kitabu gani hapa? Amekuja akasema Matendo ya Mitume, akasoma 5 aya yake ya 31, akasema mtu huyu amekuja ili awape Waisraeli toba, na akakomea hapo akasema wanaopewa toba ni Waisraeli peke yake.
Matendo ya Mitume. Naam.
Achana nayo usisome. Kimbia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 na uteremka nayo taratibu kwa raha zako.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi mwalimu wangu.
Naam. Inasemaje?
Hiyo ni Timotheo, huo ni Waebrania, Nimekaribia Petero, Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 inasemaje?
Na mwalimu 2:1. Basi inasema mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, watoto wangu wadogo nawaandikia.
Ehe, ndiyo, watoto wangu wadogo nawaandikia.
Inaendelea kusema watoto wangu wadogo, inasema mwalimu, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Soma 2 kwa sababu ya muda. Huyo huyo Yesu Kristo ndio kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, mbali za ulimwengu wote.
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Kwa hivyo Yesu hawaombei Waisraeli peke yake, anaombea watu wa ulimwengu wote, ikiwemo wewe. Kwa hivyo hilo ulilolitoa halitoshi. Akaja akasoma 17 kitabu cha Yohana, akasoma aya 9.
17 kitabu cha Yohana inasema mwalimu wangu 17:9.
9, hebu isome kwanza. Inasemaje?
Inasomeka sampuli hii. Inasema hivi mwalimu, 9 sio?
Inasemaje? Naam.
Inasema
Amekuja akasema Yesu amesema siwaombei hawa, naombea.
mimi
Sasa yeye kama angekuwa mkweli angemaliza. Usisome aya ukaiwachia katikati. Kama wewe ni mkweli na unataka watu wote wapate ukweli, ukisoma aya hebu imalize. Sasa soma aya ya 20 mwalimu.
nisome ya 20.
Aliyowaficha hawa sasa sisi tunaifunua. Soma.
Inasema wala si hao tunawaombea,
Yesu anasema wala sio hawa waliosema peke yake na waombea, lakini
lakini na wale watakaoniamini
hata wale watakaomwamini Yesu Kristo, kwa sababu.
kwa sababu ya neno lao.
Kwa hivyo Yesu Kristo haombei hao tu, anaombea watu wote. Akasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 7, akasoma kuanzia aya yake ya kwanza, akasoma majina ya kabila za wana wa Israeli. Akasema sile, hebu kwanza rundi hapo mwalimu.
Ufunuo 7 akasoma ngapi? 4.
Akasoma kuanzia aya 4.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000
Ehe, ndiyo kweli, watu 144,000.
wa kabila ya Yuda.
Anasema walikuwa ni wa kabila ya Yuda, ehe, kabila ya Asheri, ndiyo,
Inaendelea kusema kabila ya Asheri, kabila ya Simeoni, wa kabila ya Zabuloni.
Zabuloni.
Baada ya hayo
Sasa anamaliza kwa kusema baada ya hayo makabila ya Israeli, baada ya hayo akaona na tazama mkutano mkubwa sana.
nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
Hakuna mtu anaweza kuhesabu mkutano huo. Twende, watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha wamesimama.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Kumbe watu wote Yesu ametumwa kwao. Wewe ulisema ni kabila 12 za Israeli, mbona hukutaka kumaliza mpaka chini kama ule ni mkweli? Akakuja akasema, mwalimu amesema Muhammad ni rehema kwa watu wote, sio Muhammad tu.
Dakika 4. Naam.
18:73 Qur'ani
18 70 ngapi?
na 3 Qur'ani, nipe mchuzi wake hapo chini.
1875 Qur'an
18:70 ina 73.
75. Anasema bali hata kuambiwa Mtume Muhammad kuwa yeye
Hata kuambiwa Muhammad kuwa yeye ni
ni mwenye huyo rehema. Inaanza kusema mwalimu, hebu nirudie vizuri. Bali hata kuambiwa Mtume Muhammad kuwa yeye mwenyewe huyo ni rehema, hakuambiwa Nabii Muhammad peke yake,
bali ni ndiyo. Hakuambiwa Muhammad peke yake,
bali aliambiwa Nabii Isa, manake Yesu.
mbali na nani? Isa pia. Yesu Kristo pia ni rehema, sio Muhammad tu. Kwa hivyo kuambiwa Muhammad ni rehema haimaanishi kwamba yeye ndiye mtume wa watu wote. No, yule aliyetumwa kwa watu wote anaitwa nani? Mwalimu 17:2 kitabu cha Yohana.
Nipo 17:2 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Inaendelea kusema
Nende,
nafungua hapo kwenye Yohana 17:2 vile imeisome vizuri.
Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, meikamata, nisome mbili yenyewe.
Ndio. Soma 2 kabisa.
Inasema hivi: kama vile ulivyompa mamlaka
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa nini?
juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, wa milele.
Kumbe yeyote aliye na mwili anapewa uzima na nani?
Na Yesu Kristo
Sasa huyu hana mwili huyu.
ana mwili
We Abubakari, angalia huku. Huyu hana mwili huyu kweli?
tena amevaa mpaka kanzu, maana ana mwili.
Na mimi naona mpaka kanzo kabisa, huyu ni mwanadamu kabisa. Kwa hivyo binadamu wote wanapewa uzima na Yesu Kristo, sio Muhammadi. Tena Muhammad ukimfuata hana lolote la kukupa, lakini Yesu 10:10 kitabu cha Yohana inasemaje?
10:10 Yohana nasema kwa wenye kunukuu zaidi na kuandika, maana hapa nafundisha.
Inasemaje?
10:10 Yohana.
Naam.
Nzuri sana mwalimu, maikamata.
Inasemaje?
Mwivi haje ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yesu Kristo alikuja ili watu wote wawe na uzima, kisha hao watu wawe nao tele.
Mimi
Muhammad vipi? 49:6 Qur'ani.
40 na ngapi?
49:6 Qur'ani. Naona muda wangu unakimbia.
Maana hapa naangalia angalia dakika mbili vile.
Soma
46
46:9 inasemaje?
inasema mwalimu wangu 46:9 sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndio. Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa
Muhammad hajui atafanywaje.
mimi yani, wala mtakavyofanya nyinyi,
Muhammad mwenyewe sasa, wala hajui nyinyi Waislamu mnamfuata mtafanywaje.
sifuate ila yaliyofunuliwa kwangu.
Muhammad hajui atakarangwa, atachemshwa, wala nyinyi mnaomfuata hajui mtafanywaje. Sasa huyu ni mtume utamfuata, yani anakuambia wewe nifuate, lakini for your own risk. Unamfuata lakini hajui anakupeleka wapi, lakini Yesu anajua anakotupeleka. 14:1
Kitabu cha Yohana 14:1 inasema 14:1 Yohana.
1. Naam. Inasemaje?
Naikaribia mwalimu wangu nisome vizuri tu.
Ndio.
Inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Inasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mwaminini na Yesu Kristo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo Yesu angalituambia.
mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yesu anaenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Yesu akienda na kutuandalia mahali, atakuja tena atukaribishe kwake, ili alipo Yesu na sisi tuwepo. Lakini Muhammad anasema ajui anakowapeleka, wala yeye mwenyewe ajui atapelekwa wapi, kwa sababu Muhammad mwenyewe anamsubiri Yesu Kristo. Muhammad yuko kaburini na anakayefufua watu ni Yesu Kristo. Mwalimu na masekunde, sio?
Una sekunde mwalimu wangu.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza 4:1.
4:1 ndio.
One kama nitaibwagia macho haraka haraka. Timotheo wa kwanza 4:1 nasema basi roho 4:1, roho basi wa pili 4:1 nasema mwalimu wangu,
4:1 inasemaje? Ndio. Wa pili 4:1 inasemaje?
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
Ndio. 4:1.
Yes.
Ehe.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai
Ndio. Sawa. Kristo atakaye wahukumu watu walio hai na hata waliokufa.
na waliokufa.
Kristo ako hai, Muhammad alikufa. Atakaye mhukumu ni nani? Ni Yesu Kristo.
Asante sana mwalimu, muda wako umeutumia vizuri na ndivyo inavyostahiki.
Kwa hivyo nafikiri umeelewa.
Wakristo, si mabishano kabisa. Hii ni siku ya pili katika mji wa Mtwapa. Tulianza jana, kikukumbusha kidogo, mada ilikuwa Yesu mwana wa Mungu. Leo Yesu ni mtume kwa watu wote. Manake kati ya Muhammad na Yesu nani aliyeleta wokovu kwa watu wote? Mwalimu wa Kiislamu, narudi kwako, dakika 10 zitumie vizuri. Aya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwanza sikiza 5:2, nipe 5:2 mwalimu kwa haraka haraka. Timotheo wa kwanza 5:2 ili nimuonye huyu. 5:2 haraka haraka, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 5:2.
Inasema Timotheo wa kwanza inasema wanawake 5:1 inasema mzee
Safi. 5:2. Twende. 5:1. Safi. Kwanza mimi naambiwa ni kijana. Kwanza naambiwa mzee. Safi.
usimkemee,
Kwanza mimi naambiwa mzee usimkemee, na wewe umri wako na wangu hautoshani, bali mimi naambiwa
bali umuonye kama baba.
Mimi nikuonye kama baba, na nakuonya vipi? Umepita katika 46:9 Qur'an, unasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajua atakalofanywa, na hii ni siku ya Kiyama, yoyote yule hajua atakalofanywa mpaka rehma ya Mungu. Wewe ingia peponi, wewe ingia motoni. Hiyo ni yani hiyo siku ya Kiyama, hiyo kazi hiyo ni ya Mungu peke yake. Je, Yesu naye siku ya Kiyama atakuwa na habari yote siku ya Kiyama? Nipike 24:36 Mathayo.
Inasema
Muhammad hajua atakalofanywa siku ya Kiyama hiyo.
Wala si wala yeye naye akasema wafasi wake hawajui atakalofanywa, kwa sababu siku ya kiyama inayotegemea ni matendo yako. Je, kweli matendo yako yanatokufanya wewe kuingia mbinguni? Yesu naye anasema nini siku hiyo? Yesu anasema hajui atakalofanywa, wala hata malaika hawajui siku ya kiyama. 24:36 Mathayo. Safiri, twende twende.
Inasema habari walakin habari ya siku ile
Walakini habari ya siku hiyo ya kiyama
na saa ile hakuna aijuae,
na saa hiyo ya kiyama haijui mtu yoyote. Twende.
hata malaika walio mbinguni
Hata malaika wenyewe, hao malaika ambao walikuwa wanateremshia hao manabii utume, wanaambiwa hawayajui ya watakalofanywa huko. Twende.
wala mwana,
Wala huyo Yesu mwenyewe anasema sijui nami nitafanywa nini. Twende.
ila Baba peke yake.
Ila Mungu peke yake, hiyo ni kazi yake. Sasa kaja akasema ho, eti Mtume Muhammad kwa Waarabu peke yake. Tumuulize Mungu anasema nini? Mungu mwenyewe azungumze. Wewe Mungu unamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nipige 758 Qur'ani. Tumuulize Mungu. Hiyo kazi ni ya Mungu, ndo anamwelezea Mtume Muhammad. Wewe unasema oh, eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Waarabu peke yake. Hatumuulize Mungu. Mungu unamwambia nini huyo Mtume Muhammad? 758 Qur'ani. Twende. 158 Qur'ani.
758
Twende. 158 kwa haraka haraka.
inasema wanangoja jengine.
Safi. 758.
7
758 kwa haraka haraka. 758.
inasema 7
Safi. 758 haraka haraka mwalimu.
sema, sema
Safi. Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika enyi watu, hakika inamaanisha watu wote waliosimama hapa, mtu hapa Mtwapa, Muhammad aliambiwa sema enyi watu huko, twende, hakika mimi
ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Sasa watu akasema oh, Kidume akazungumza akasema oh, eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti amepewa yeye, eti sio yeye ako na rehema peke yake, hata Yesu hana rehema. Kwa mujibu gani? Nipige 12:7 Mathayo. Hiyo hujaiona hiyo. Muhammad ni mtume na tena ako na rehema kwa watu wote. Yesu hana rehema, ndio maana Yesu atakuja tena awe katika umma wa zama Nabii Muhammad. Kwa sababu gani? 12:7 Mathayo.
Inasema lakini kama mngalijua maana yake,
Safi. Yesu anasema lakini kama mngalijua maana yake haya maneno mimi ambayo nawaambia mi Yesu.
nataka rehema
Na Yesu hakuwa na rehema, anasema mimi Yesu nataka rehema na wala si sadaka.
wala si sadaka.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mimi ni rehema kwa ulimwengu wote. Ndio Yesu akapewa chansi tena ya atakapokuja katika umma wa Nabii Muhammad, Yesu ndo anatafuta rehema, na rehema ndo akasema Yesu, lau kama nyinyi mngalijua maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Na wallahi nawaambia watu wa Mtwapa wakiwa wanamtegemea Yesu siku ya kiyama wanaenda motoni. Kwa nini? 13 Mwalimu, 25 Luka. Hii hujaiona? Watu wa Mtwapa wakiwa na akili na wanafundishwa kuwa ni mtume te Yesu eti ni mtume, mpaka watu wa Mtwapa siku ya kiyama motoni. Kwa nini? 15 Mwalimu, 13:25 Luka.
Inasema wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Safi. Siku ya kiyama wote Yesu atakapokuwa ameingia na wana wa Israeli ataufunga ule mlango. Twende. Nanyi watu wa Mtwapa ambao mnaambiwa kuwa Yesu ni mtume kwa watu wa Mtwapa, twende.
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango
Nanyi mtasimama nje na kubisha mlango wa pepo. Twende.
mkisema, ee Bwana, ee Bwana, tufungulie.
Mkisema, ewe Yesu, wewe, ewe Yesu, tufungulie Yesu, na sisi watu wa Mtwapa tulikuwa tunakutumikia wewe Yesu.
Yeye atajibu na kuambia,
Yeye Yesu siku ya pale mlangoni atawajibu siku ya kiyama ambayo ni mlango wa pepo, atawajibu na kuambia watu wa Mtwapa, twende.
siwajui mtokako.
Kwa nyinyi jameni, siwajui mtokako. Mimi niko na wana wa Israeli. Hawa watu wanatoka wapi? Hawa mimi siwajui, nyinyi mtokako. Twende.
Inaendelea kusema
Safi. Haraka haraka twende. 12 hiyo 13 23 26 hapo haraka haraka twende.
26
Twende.
inasema ndipo mtakapoanza kusema,
Aha. Ndipo watu watakapoanza kusema
Tulikula na kunywa mbele yako,
Tulikunywa yani divai tukasema ni damu ya Yesu, na tukala mkate tukisema ni mwili wa Yesu. Twende.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Nao walifundisha tukisema wewe ni mtume kwa watu wote. Yesu sasa atasema nini? Twende.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Naye atasema, nawaambia ninyi siwajui jameni mtokako. Twende.
Ondokeni kwangu ninyi nyote
Ondokeni kwangu siku ya kiyama, nyinyi nyaji wa udhalimu. Twende.
mliowafanyaji wadhalimu.
Safi.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
Ndipo watu watakapoanza kulia jameni, hawatarudi tena duniani isipokuwa ni kutupwa motoni. Ndipo wataanza kulia na kusaga meno. Twende.
mtakapomwona Ibrahimu,
Mtakapowaona Ibrahimu na Isaka na Yakobo
Isaka, Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu,
na manabii wote katika ufalme wa mbinguni,
nanyi wenyewe mmetupwa nje.
nanyi wenyewe mmetupwa nje. Je, Yesu atahukumu kina nani? Nipige 19:27 Mathayo. Yesu sasa pale katika hiyo pepo Yesu atasimama na kina nani? Je, ni watu wote ama ni wana wa Israeli peke yake? 19:25 27 Mathayo. Twende
19
19:27 Mathayo kwa haraka haraka.
inasema, 27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Aha, twende. Safi. Ndipo Petro naye akajibu akamwambia Yesu, tazama, aha, sisi tumeacha vyote tukakufata wewe Yesu, tutapata nini basi sisi wanafunzi wako wewe Yesu?
tutapata nini basi? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia
Yesu akawajibu akamwambia, aha, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, twende,
ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, twende, nyinyi nanyi wanafunzi wangu,
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12, nyinyi wanafunzi wangu,
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkiwahukumu wale kabila 12 za wana wa Israeli. Hala Wakenya watahukumiwa na nani? Na wana wa Israeli wanafunzi wake, Yesu anasema mtawahukumu katika kabila 12 za wana wa Israeli. Baada ya sabato ngapi? Sije ukasema oh, nimeuma minutes. Baada ya tatu ni nyingi bana za kufundisha. Tumuulize Yesu. Yesu, wewe ulipokuwa uko duniani ulifundisha injili ifike Mtwapa ama hii injili ibeze pale pale katika nchi ya Israeli? 15 Mathayo.
Inasema
Hii injili hii Yesu alipokuwa yuko duniani aliwaagiza wanafunzi wake hii injili hubiriwe katika Israeli ama ifike hata Mtwapa. 15 Mathayo. Twende.
hao thenashara Yesu aliwatuma
Hao denashara Yesu aliwatuma wanafunzi wake, Yesu mwenyewe aliwatuma
wakawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa huko jameni msiende huko,
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wowote wa Samaria. Yani wewe pale yani katika Mayahudini, lakini wewe sio kuwa Myahudi, boma lako Yesu anasema lisingiwe hapo katika nchi ya Uyahudini, msingie hapo. Twende.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia yani kuendea wa nyumba, yani kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nipe 23 hapo, 10 23.
Inasema, lakini
Safi. Aha.
watakapowafukuza katika mji huu,
Lakini watakaowafukuza katika mji wa Benjamini,
kimbilieni kwingine,
kimbilieni mwingine, twende.
kwa maana ni kweli nawaambia,
Kwa maana Yesu alisema, ni kweli nawaambia wanafunzi wangu,
hamtamaliza miji ya Israeli
hamtaimaliza yani miji ya Israeli
hata ajapo mwana wa Adamu.
hata nitakapokuja mimi, bado injili itakuwa bado hamjaimaliza hiyo injili, mtaihubiri hapa hapa njiani katika nchi ya Uyahudini, lakini injili tayari imefika. Yesu mwenyewe yani imefika Mtwapa, Yesu hajafika hapa Mtwapa. Hatuulize, baada ya Yesu mwenyewe hayuko duniani, injili ilifika mpaka Mtwapa ama ilikuwa pale pale nchi ya Uyahudini? Nipige 16:6 Matendo, nimalizie haya mwisho. 16:6 Matendo. Huyu Yesu sasa, baada ya Yesu hayuko duniani, wanafunzi wake ndio wako pale wanaihubiri hiyo injili. Je, hiyo injili hawa wanafunzi wake Yesu Walienda kuhubiri kwa nchi nyingine ama pale pale katika nchi ya Mayahudi? 16:6 Matendo. Twende.
16:6 inasema wakapita katika nchi ya Frigia
Safi. Aha. Wanafunzi wake wakapita katika nchi ya Frigia, twende, na Galatia.
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Safiri. Safi. Aha. Wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Twende.
Walipofika kukabili Misia,
Walipokabili katika nchi, yani nchi ya Misia,
wakajaribu kwenda Bethania,
wakajaribu kwenda Betania.
lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Roho wa Yesu haukuwapa ruhusa wahubiri hiyo injili pale Betania, kwa kuwa watu wa Betania walikuwa sio Mayahudi. Roho wa Yesu, Yesu hayuko duniani. Wanafunzi wake wanakatazwa kupitia roho ya Yesu wasihubiri injili katika nchi ya Betania, katika Uyahudini. Lakini injili imefika Mtwapa. Hii injili ya Mtwapa imefika na nani hapa katika huu mji isipokuwa ni Wakristo wa uongo kama Yesu alivyosema? Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Aya, mwalimu wa Kiislamu huyo amemaliza muda wake kwa awamu ya pili, dakika 10. Sasa ni zamu ya Wakristo. Namsimamisha mwalimu Timotheo kwa muda wa dakika 10 aweze kumchunguza huyu bwana Abubakar aliyoyasema ni kweli. Karibu mwalimu.
Asante sana kwamba muda mzuri, dakika 10 naomba mwalimu wangu niende nazo kama carpet. Yule mwalimu baba mdogo yule amezungumza mambo mengi na ametoa aya nyingi ndani ya Biblia, lakini kwa bahati mbaya hazijui. Zote alizotoa zimo ndani ya Biblia, amezinukuu lakini hazijui. Mnajua kwa nini hazijui? 19:27 Mathayo. Kwanza nianzie hapo ndio nirekebishe kule kule kidogo. Zimo zimeandikwa lakini hazijui, kazitoa kimazoea. Haya, soma andiko Mathayo 19:27. Sikilizeni sasa.
9:27 kitabu cha Mathayo inasema aya ya 27, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko.
Inasemaje? Na mwalimu wangu Yesu 19:27 Mathayo.
Oh,
19:27 Mathayo.
19, nilikuwa nimeenda kwenye 9.
Kompyuta inaniambia sio hiyo.
19:27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Mwalimu chap chap, maana time mbovu hizo. Jamani sikilizeni Ndipo Petero mwanafunzi wa Yesu akajibu akamwambia nini?
sisi tazama, sisi tumeiacha vyote tukakufuata,
Tuliacha kila kitu, kila kitu tukakufuata wewe Yesu.
tutapata nini basi?
Swali zito hilo. Naam.
Yesu akamwambia,
Yesu anatamka maneno ambayo yule Abubakari hayajui pamoja na Waislamu wote hawayajui.
amin amin nawaambia,
Tulia, neno amini amini, Yesu anatoa uhakika. Huu uhakika ni upi? Yule akasoma kama cherehani. Wewe soma andiko mwalimu.
amin amin nawaambia kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Nyinyi ndiyo. Sasa sikilizeni hawa Waislamu wanavyosema Biblia kiqur'ani kwa Qur'ani, atakapoketi mwana wa nani? Wa Adamu katika nini?
mwana wa Adamu utukufu wake, cha utukufu wake
Katika kiti cha nini? Kwa hivyo kuna kiti cha utukufu cha nani? Cha Yesu Kristo.
cha Yesu Kristo, nyinyi nanyi
Malizia. Sasa nyinyi mna viti vyenu, ndiyo?
mtaketi katika viti 12 na viwili.
Hivyo ni viti 10 na ngapi? 13. Cha Yesu ni kimoja na vile ni vingapi?
12, 13,
Kinakuwa ngapi? 13. We hata Nasara hujui. Hisabu simple kabisa. Cha Yesu hiki akasema haya, nyinyi mtahukumiwa wapi? Wacha elimu ya kuzoea kijana, wewe rudi katika Ukristo utachomwa. Haya, kiti cha Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana kinakuja kufanya kazi gani? Mathayo hiyo hiyo 25:31.
25,
Ile 12 havituhusu, ni vya Waisraeli. Hiki cha Yesu kinanihusu mimi pamoja na wewe hapo. Soma andiko mwalimu.
10 na ngapi?
25:31.
31.
Soma andiko mwalimu wangu.
Ndoko tuoni vinasema hapo hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake.
Hapo ndiyo. Soma vizuri.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Ndiyo. Naam. Sana. Meza mate. Yesu anakaa kwenye kiti cha nini?
utukufu wake,
Kwa hivyo hiki kiti cha utukufu wake kinakuja kufanya kazi gani? Soma.
na mataifa yote
Haya, Somalia ni taifa, Saudia, mataifa yote.
sana sana yote inaendelea na mataifa
Na mwalimu,
Inasema na mataifa yote watakusanyika mbele zake
Na mataifa yote yatakusanyika mbele ya nani?
za Yesu Kristo.
Kisha anasema eti Yesu atakuja katika ummati Muhammad. Hizi hadithi dhaifu hizi. Soma andiko, malizia.
Inaendelea kusema naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Naam. Mataifa yote yako chini ya Yesu. Sasa Yesu anabagua. Muhammad yuko humo humo ndani, Ibrahimu yuko humo humo ndani. Haya, sikiliza sasa Yesu anavyobagua bagua. Soma andiko.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume.
Jamani wa Kristo, Biblia imetufananisha na kondoo. Kama wewe ni kondoo, ni wa mkono. Mimi ni kondoo, mimi ni kondoo. Asante. Haya, atabagua nini?
Kondoo inasema ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Kama Haya, sasa nyinyi mkija hapa mtuambie kati ya mbuzi na kondoo, maana sisi kondoo upande wa kulia, mbuzi mtakuwa wapi? Mtatuambia.
Kushoto.
Ukija ukasema oh, kondoo ni mnyama, na kusubiri huko huko, maana hiyo ni elimu ya mazoea. Mimi sikutaka kwenda kwenye Biblia, maana mwalimu wangu kamalizia, katoa aya moja ndani ya Qur'ani. Waislamu wamezoea kusoma aya nyingi. So, muda hautoshi, naomba nifanye operation kwa aya moja. Kijana, hutaisoma na ukitoka hapo upunguze uwe na mke moja, maana wake wengi watakuua. Soma andiko 61 aya yake ya 6.
Ngapi mwalimu?
Hapo ndio nataka nimalizie. Waislamu wanaposoma aya hii wanapata nguvu sana kusema eti Yesu Kristo kamtabiri nani?
Ati Muhammad.
Mtume Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Soma andiko.
Mada ijayo hiyo. Aya inasema
Maana ameitoa hiyo aya, singeigusa. Soma andiko.
Aya 6 inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kwamba Mayahudi kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Naam. Kuambia Wayahudi ndio, enye wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Sasa wanaposoma aya hii wanachukua vipengele viwili viwili tu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Maanake Yesu alituma kwa wana wa nani? Wa Israeli.
wa Israeli.
Malizia.
Inaendelea kusema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika
Naam. Jamani, hapa ndipo nataka. Yesu alikuja kuthibitisha, kusadikisha yaliyomo katika nini?
Taurati
Haya yaliyomo kwenye Taurati Yesu aliyokuja kuthibitisha ni yapi? Ndio nataka tumalize, lakini kwanza malizia aya yote haraka haraka.
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
Hiyo aya kwanza, hicho kipengele mimi sikikubali. Eti Yesu alitabiri mtume atakayekuja baada yake. Haya, sikilizeni anayofuata. Soma jina lake.
jina lake itakuwa Ahmad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa
Ni nini? Kwamba Muhammad anashukuriwa,
kwa maneno yake mazuri
eti Muhammad maneno ni mazuri, matendo vitendo vizuri.
na vitendo vyake vizuri. Vizuri.
Hapana, hiyo aya mnaisoma, mmeizoea sana. Je, ni kweli vitendo vyake vyote ni vizuri, anashukuriwa? Hapana. 479 Qur'an.
479
Sikiliza sasa, naifanyia operation. Mnyama mzuri sana huyu, mnyama mzuri sana huyu. Soma andiko mwalimu.
Suratu Nisa aya ngapi?
Mwalimu chap chap tafadhali, muda wako. Mwalimu 479 nafanya ukarabati urekebishaji wa Qur'ani 61 aya 6.
Asante.
Wamezoea kuitoa, ndio
Inasema wema uliokufikia
wema uliokufikia we Muhammad.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu
Na kule Qur'ani sura ya 61 imesema mambo ya Muhammad yote na nini?
ni mazuri
Hapa kuna wema uliomfanyaje?
uliomfikia Muhammad, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Kwa hivyo Muhammad hapa kwa anasema ana nini?
Ana ubaya mazuri tu.
Na kule tunaambiwa ana nini? Sasa ni ipi na ipi? Mwalimu, eti kwamba hata vitendo vyote vya Muhammad ni vizuri?
Naam mwalimu.
Uongo. Mwalimu, 66:1 Qur'an.
Naam.
Ile aya mmezoea kuisoma, sitoe siku nyingine.
66:1
Singetaka niitoe mbele yako, baada wewe nafikiri hujasoma madarasa, umesilimu juzi juzi. Soma andiko.
inasema, nafikiri hajaona hii. 60 na ngapi?
66:1.
Nzuri. Inasema inasema ewe mtume,
Katika 61 naifanyia tafsiri 61:1, 61:6 inasema Muhammad mambo yake ni mazuri, vitendo vyake ni vizuri, anashukuriwa. Haya, hii inasemaje? 66 Muhammad.
ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Kwa nini? Kwa nini unaharamisha alichokihalalisha nini?
Mwenyezi Mungu unatafuta radhi za wake zako
Malizia, soma vizuri. Haya, huyo ndio Muhammad ambaye kwamba vitendo vyake ni vizuri, anahalalisha, anaharamisha alichokihalalisha nani? Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Unatuambia ndiye mtume kwa watu wote. Hii imekufa, nafikiri wamemalizana nayo.
Ile aya ya 66:1, 66:1 ama 6, kipengele kilichomo kizuri ni kimoja tu, kwamba Yesu Kristo alikuja kuthibitisha yaliyomo katika Torati. Yaliyomo katika Torati ni yapi? Mwalimu, ingia kwenye Torati, maana Qur'ani haina Torati.
Na mwalimu.
Unanielewa mwalimu?
Ndio manake.
Dakika zangu ngapi?
Dakika zako bado dakika 2 mwalimu.
Maana sitaki kupitisha muda mimi. Nzuri mwalimu, upo?
Nipo sana.
Nipatie 28 Mwanzo aya yake ya 14 na 4.
20
28:14.
24:14 kitabu cha Mwanzo.
Maana sintarudi hapa katika maswali.
Aya
Ametoa aya nyingi, siwezi nikasoma zote, ndio mwalimu.
28
28:14 Mwanzo inasemaje?
inasema aya yake ya 14 inasema na uzao wako
Na huu ni utabiri ambao Yesu alikuja kuthibitisha, na uzao wako wewe, ndiyo, ndiyo, nawe,
utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utasema upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe,
ndiyo, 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 naam. Na katika wewe Yakobo,
katika uzao wako
wewe uzao wa Yakobo ambaye Yesu katokea kibinadamu.
jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Mimi naomba nitolee aya moja ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Allah anamwambia Ismaili, katika uzako wewe Ismaili, jamaa zote wa dunia watabarikiwa. One verse ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Katika jamaa zako wewe Ismaili, ama watoto wa Ismaili, Kedari, Nebayoth na wengineo, jamaa zote watabarikiwa. Mkutano nafunga. Na usiponipa Yesu Kristo, siwezi kutoa aya nyingi. Kwa sababu gani? Muda wangu umeisha na mimi sipendi kupoteza. Tunasubiri hapa kwa maswali. Tena mwalimu, mimi ndio nauliza swali. Mimi ndio nauliza. Ukinipa muda sasa, kwanza weka mambo sawa ndio niulize.
Aya, asante sana, umetumia muda wako vizuri, umebakisha masekunde kidogo lakini utayatumia. Aya, sasa tumemaliza awamu ya pili kwa pande zote mbili, dakika 15 15, 10 10. Sasa tumeingia kipindi kingine ambacho kizuri sana kinaitwa Uliza Ujibiwe. Uliza Ujibiwe, kwa sababu Waislamu ndio walianza kufundisha, watakaoanza kuuliza maswali ni Wakristo. Na nitakupa mwalimu dakika zako 2 za kuuliza swali, kisha kutakuwa na dakika 5 za kujibu. Nafikiri muda uko hapo. Nafikiri tuna muda wa kutosha, dakika 5 kujibu nzuri.
Tano nzuri hizo. Jamani Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hapa si mabishano. Tuko pamoja. Hawa Waislamu hawa, kabla sijauliza swali, hawa Waislamu hawa ndo wa kwanza kutuchokoza na Biblia yetu. Mnanielewa? Sisi tulikuwa makanisani. Nataka mwelewe historia, wakawa wanatoka Wakristo ni makafiri, wamepotea. Sasa sisi tukaona hatuwezi kuwatukana, Biblia haituruhusu tuwatukane, si ni kweli? Tumeleta Qur'ani na Biblia tujibu madai yao. Haleluya!
Amen.
Ili Wakristo tuonekane tuna ukweli, tusihubiriane makanisani humu. Hawa tukiwawacha hawa, yule kijana yule kasilimishwa, saa hii anatembea Kenya nzima kuhubiri. Juzi juzi amekuwa huko Ukikuyuni huyu. Maana unajua Waislamu pesa zao zinatoka hapa Saudi Arabia, hazina shida sana. Haya, swali langu mwalimu, jameni, naomba sasa, naomba kwa makini sikilizeni.
Na mwalimu,
Naomba niulize swali, lisikize vizuri na majibu ya mwalimu. Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 49 aya yake ya 6.
kitabu cha Mwanzo. Aya, nimefika. Nzuri.
Wakristo kwa Waislamu, nauliza swali. Mada ya leo, Yesu Kristo na Muhammad, nani aliyeleta uokovu kwa watu wote, ama nani mtume kwa watu wote? Sikizeni swali, inasemaje?
Aya 6 inasema nafsi yangu
49 Mwanzo aya 6.
na ndio hapo mwalimu, 49:6 ndio hiyo, ama 10 fimbo ya N.
Isaya bwana amekwambia Mwanzo bwana yeye.
Oh.
Wewe mbona uniambie bwana mzee mnipa mbaya?
40.
Hiyo Mwanzo nitakuja baadaye. Kuna Mwanzo 40 hiyo nitakuja, lakini sasa hii soma andiko mwalimu.
Nzuri sana. 6 inasema naam, asema
Jamani sikizeni andiko. Tulia. Naam, lugha safi kabisa. Salamuka.
hivi, Ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Naam. Ehe. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo, ndiyo ru ya mataifa.
nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Ndiyo. Ehe. Misho ya dunia. We mwalimu usijifanye usikii. Utabiri huu unamlenga Yesu ama unamlenga Muhammad? Jamani, si mna akili zenu? Haya, sikilizeni. Utabiri huu unamlenga Muhammad ibn Abdullah ama unamlenga Yesu? Short and clear.
Asante sana. Swali nzuri lililoenda shule kabisa. Sasa ukibarua unacho Bwana Abubakar, dakika zako 5 kujibu swali. Haya, mimi nagonga.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali rahisi kabisa, hebu nipe Isaya 49:6. Hii ni swali rahisi na linapotosha Wakristo wengi ulimwengu mzima. Hili kauli ndio andiko ambalo linapotosha Wakristo. Kwa sababu gani? 49:6 Isaya. Twende. Aso sikize. Haraka haraka.
Isaya
49:6. Na Wakristo wengi wanaingia motoni kwa sababu ya hii andiko.
inasema
Twende.
6 inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo
Haya, twende. Safi. Naam. Twende. Safi. Ili kuzinua kabila za Yakobo. Twende hapa studia. Kuzinua kabila za Yakobo kunamaanisha kabila 12, hajakataa. Twende sasa. Kuna kipengele ndo anakitafuta. Twende.
na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Hiyo amekubali kabisa kuwa mtu Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli, hana shida. Twende sasa hapo sasa.
Zaidi
Zaidi ya hayo, safi,
ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Nuru ni gani? Ndo Wakristo wanapotea wapi? 1:18 Mathayo. Wakristo wanapotea kwa sababu nuru ndio nuru haija, yani nuru wanaona nuru ni utume, lakini nuru ni Yesu amezaliwa pasina mbegu za baba. Ndio ni nuru. Watu wote duniani watamjua kuwa Yesu hakutoka kwa nguvu za mwanaume isipokuwa nguvu za mwanamke peke yake. Lakini Wakristo wakifika hapo, waliposikia Emmanuel inamaanisha Mungu pamoja nasi, Wakristo wengi wanamchukua Yesu kuwa ni Mungu. Lakini nuru ambayo iko pale ni Yesu amezaliwa pasina mbegu za baba. Twende 1:18 Mathayo.
1:18 Mathayo inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Safi. Kuzaliwa hiyo nuru sasa, kuzaliwa kwake Yesu Kristo
kulikuwa hivi:
sasa tunaelezwa kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana,
Mariamu, safi, kabla hawajakaribiana
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo akaonekana kuwa akona mimba. Kwa hiyo ndo nuru tayari. Mariam mwanamke, kwa kadri ya watu, mwanamke mpaka aingiliwe ndo ajue huyu mwanamke alikuwa anajifanya yani yeye ni mchaji Mungu, sasa ana mimba. Haya nani na hajaolewa. Lakini nuru kuwa Yesu alitoka pasina mbegu za mwanamume, ndio Yesu akatoka kwa kupitia hivyo hivyo. Mungu akasema kun kafayakuni. Wapi? 3:59 Qur'an. Sasa si hoja ishakufa na kifo cha mende hiyo.
3:59 Qur'ani inasema,
Nuru ni kuwa nuru amezaliwa Yesu, lakini yeye Yesu hakukuwa na mbegu za mwanamume wala hakuna mwanamume yoyote aliyemkaribia Yesu. Hiyo nuru ya watu wa mataifa, watu wote ulimwenguni mzima ndio wanajua kuwa Yesu amezaliwa lakini hana baba. Twende 3:59 Qur'an.
bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Safi. Hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu. Adamu yeye hakuwa na baba, hana mama, lakini Mungu kwa kusema kun fayakuni, Adamu akatokezea. Twende.
Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi ikawa.
Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, ikawa. Ndio Mariam naye ile mimba yake Mwenyezi Mungu alimwambia tu we Mariam kuwa na mimba, ikawa. Hizo ndo maana Mwenyezi Mungu, kwa sababu baada ya Adamu kuumba kupitia, yani pasina mbegu za mwanamume wala za mwanamke, kukatokezea Yani kiumbe. Baada ya Adam na yeye, nguvu za mwanamume peke yake ndo zikatokezea, akatokezea kiumbe mwanamume pasina mbegu za mwanamke, akatokezea mbegu ambayo ni Hawa, kukatokezea kiumbe. Kizazi na kizazi kilipokuwa kimesahau kudura za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawakumbusha, ayana akawaletea fikra tena, akasema mimi naweza mgoma draw, watu wasione kuwa Hawa ndo ametoka kwenye nguvu za mwanamume pasina nguvu za mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu kupitia hivyo ndo akamtoa Yesu kwa nguvu za mwanamke zikawa kwa mwanamume na kwa hakuna. Ndio Mwenyezi Mungu ndo pale kasema Emmanuel inamaanisha Mungu bado kumbe yuko pamoja na sisi katika kudura zake. Hoja ilikuwa ni kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume kwa watu wote? 51 25 53 51 Qur'ani, malizie. Hoja ndio ilikuwa ni hivyo.
51
Kwa hivyo hoja ishakufa na kifo cha menda. 25 51 Qur'ani. Twende haraka haraka. Hiyo hoja ishakufa. Nuru ni Yesu atatokezea, alitokezea, lakini sio kuwa eti ni mtume. Nuru iliyotajwa pale ni kiumbe ulimwenguni mzima kinajulikana, kilikuwa hakina baba. Twende 25 51 Qur'ani.
inasema, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Safi. Mwonyaji wake, twende.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini tumemleta nabii Mtume Muhammad kwa watu wote, na Yesu tumepata ni mtume kwa wana wa Israeli. Swali langu nauliza, nadhani muda umeisha. Nauliza swali. Oh, hasa.
Aya, kabla hujauliza swali, atarundi mwalimu wa Kikristo kwa swali hilo hilo ili kutuambia je, ameridhika? Naona mikono kule, lakini baada ya dakika 5 za mwalimu, wakati utakuwa ni wakati wa Waislamu kuuliza swali. Basi kwa wasikilizaji, kama muda utakuwepo na tukipata muda wa kuuliza swali lingine mtauliza. Kwa hivyo kwa wakati huu dakika 5 ni kwa mwalimu wa Kikristo atuambie, je, ameridhika na swali hilo lililojibiwa? Karibu mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wazi jameni, hatukuja kuonea watu. Kajibu kweli? Naomba tu, maana sitaki mimi ni tayari mshajibu. Maana mimi sitaki nionekane namuonea. Hata hawa Waislamu waliosimama kwa huyo asema hajajibu. Aliposimama kwanza akasema swali dogo, na hiyo ndio makosa alifanya ya kwanza. Nimemuuliza kutoka katika kitabu cha Isaya, imebeba ujumbe na hakuna Muislamu anaweza akajibu hili swali, maana si langu mimi, ni la Biblia. La kwangu unaweza ukajibu, lakini la Biblia halijibiki mpaka uingie katika Ukristo ndio elewe Biblia. Mungu anasema, naam, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu kuzinua kabila za Yakobo. Maanake Yesu Kristo anaanza na nini? Waisraeli. Anasema naam, na zaidi umemaliza Waisraeli, zaidi nitakutoa o wokovu wangu mpaka mwisho wa nini? Wa ulimwengu.
Ya dunia.
Yani akaja akasema, Wakristo naomba mnyoshe mkono. Haleluya.
Amen.
Huyo bwana leo amefundisha Ukristo kuonyesha huyo bwana anarudi. Ametoa ujibu lake kwanza. Jibu alilotoa ni 1:18. Kitabu gani? Mathayo.
Mathayo.
Katoa yeye. Haya, sikilizeni. Ndio nawaambia Waislamu wakipata mtu asiyejua Biblia ndio wanaslimishwa. Na ni jukumu letu na we hapa hatutoki. Soma andiko.
Kasoma Mathayo 1.
Jamani, kaitoa yeye Mathayo 1:18.
Inasema 1:18 Mathayo.
Na mwalimu wangu.
Inasema kusaliwa kwake Yesu Kristo.
Na kule nimemuuliza swali. Hii Isaya inamlenga Muhammadi ama inamlenga nani?
Yesu.
Kwa hivyo amekuja kuthibitisha namlenga nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Malizia andiko.
Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kulikuwa vipi? Na ndiyo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hivyo kumbe hata Yesu mwenyewe mimba yake ilipatikana kwa uwezo wa nini?
Wa Roho Mtakatifu.
Aya ya Muhammad ilipatikana wapi?
Sasa mbona jana alikuwa anasema hivi?
Na mbona jana ulikuwa unakata? Yaani wewe unafundisha Ukristo. Huyo kijana huyu. Asante. Mwalimu, sasa amekuja kutuonyesha kumbe Isaya inamtabiri nani?
Nao mwalimu
Yesu Kristo aliye hai.
Yesu Kristo.
8:12 Yohana.
Yohana 8:12
Kwanza watu wa Mtwapa ni wazuri, wanapenda mikutano, watulivu. Mungu awabariki sana.
sana inasema, basi Yesu akawaambia tena
Ndiyo mwalimu. Naam. Anakuja kutimiza Isaya, akasema Yesu Kristo aliye hai.
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu.
Naam. Yesu anasema hiyo ndio nani? Naam.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, mbali atakuwa nuru ya uzima,
Sadakta. Lehe. Kumbe ukimfuata Yesu anakwenda kwenye nuru ya nini?
ya uzima.
Ya uzima. Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana kwa kumtangaza Yesu kisirisiri. Namna inakwenda hivyo vitu vinakwenda hivyo.
Nakwenda vizuri
Sasa yani mzuri sana. Sasa mimi maneno aliyotoa yote amemaliza mwenyewe. Amemaliza. Wacha nikwambie. Mimi nimezaliwa katika Uislamu. Unajua nimeusoma, nimekuwa imamu. Siwezi kutoka katika Uislamu kuja kuwadanganya Wakristo. Wewe vipi? Yaani mimi ukiniona mimi naenda wazimu wote. Nilisoma vizuri na nikajua vizuri hakuna kama nani? Yesu Kristo aliye hai.
Yesu Kristo.
Mwalimu 10:11 kitabu cha Yohana.
Naam mwalimu. 10:11 Yohana inasema ya 11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Naam. Naam. Anasemaje? Mimi Yesu Kristo. Yesu ndiye mchungaji mwema, ana huwa rai salih katika lugha ya Kiarabu.
Mwema.
Mimi ndiye mchungaji mwema. Naam.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Sikilizeni, Yesu ambaye alileta wokovu kwa watu wote, alikuja kukomboa watu wote. Mchungaji mwema hutoa nini?
Uhai wake ya kondoo.
Kwa ajili ya nini? Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kutoa uhai wake ili tupate uzima, ndio katuma kwa watu wote. Haya, sikilizeni Mtume Muhammad wanayesema tumfuate. 33:6 Qur'an, ushakaribia?
33:6 Qur'ani.
6 Qur'an. Tunalinganisha vitu tu.
Likuwa mbali kidogo.
Wacha nikwambie kijana, una haki ya kusema sijui, ni nusu ya elimu. Tuko pamoja? 36 Qur'an, mwalimu chap chap.
36.
33:6 Qur'an.
33:6 kitabu cha Qur'ani.
Inasemaje?
Nimeikaribia ya 6
Sikilizeni.
inasema
Sasa Yesu alikuja kutoa uhai wake kwa ajili yetu, ndio tunamfuata dunia nzima. Sikiliza Muhammad.
nabii ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
Ndiyo.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao.
Aya, sikilizeni. Yesu alikuja kutukomboa, akatoa nini?
Roho yake.
Hapa Waislamu na wanafaa watoe nini?
Roho.
Nani mchungaji mwema? Nani katuma kwa watu wote?
Tena si mtume anatoa roho kwa ajili yao, watoe roho kwa ajili ya mtume.
Si wao, lakini sisi nabii wa ulimwengu mzima Yesu Kristo aliye hai anasema vizuri, mimi ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema anatoa.
Mwema. Muda wako mwalimu.
Asante sana mwalimu wangu, nipe dakika moja tu kidogo.
Sawa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa mpaka tarehe 5. Usije tukadanganya kwamba tunatoka kesho. Tumechukua kibali kwa polisi. Tuko pamoja mpaka tarehe ngapi? 5. Kwa hivyo wewe kazi yako alikeni, walike wenzenu, tufundishe jina la nani? La Yesu Kristo. Na hatukuja hapa kutukana. Mikutano yetu mimi na huyo mwalimu hatukuanzia hapa. Hii ndio kazi tunaifanya ndani ya Kenya, nje ya Kenya, kuambia watu Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukija hapo usije hapa na hasira, njoo kwa utulivu ili tuulizane maswali. Nimeandika vitabu vingi, usije ukavikosa. Nitakuletea sasa hivi nikutangazie. Njoo ulize swali kijana. Ama umechoka? Kama umechoka sema tukupumzishe.
Haya, dakika 2 kuuliza.
3:6 Malaki. Swali langu nauliza 3:6 Malaki. Haraka haraka 3:6 Malaki.
Malaki 3:6
Malaki haraka haraka 3:6. Nyuma ya Mathayo.
inasema, 3:6 inasema,
Safi. Aha. Wewe sikiza wewe, twende.
kwa kuwa
Mungu mwenyewe anasema kwa kuwa mimi Mungu sina kigeugeu.
mimi Bwana sina kigeugeu,
Kwa kuwa mimi Mungu sina kigeugeu. Twende.
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa.
Ndio maana nyinyi hamkuangamizwa, kwa kuwa mimi Mungu sina kigeugeu. Sasa swali langu ninauliza, wapi nipigie katika wapi Mungu anazungumzia? Nipigie katika Malaki, Mika 5:2.
Inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Safi. Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe.
kutoka kwako
Safi, haraka haraka.
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Atanitokezea mmoja atakayekuwa mtawala katika nchi ya Israeli. Sasa wewe hapa swali langu nauliza vipi? Nipe swali langu mimi nauliza hapa. Katika swali ambalo nauliza, Mungu anasema sina kigeugeu, na aliwapromisi wana wa Israeli kuwa kutatokezea ndani mtawala ama kutatokezea mtume atakayekuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa swali langu nakuja hivi, je, Mungu ni kigeugeu mpaka mtume huyu ambaye ni Yesu amefika kwenye ulimwengu kwa watu wote?
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanakwenda vizuri. Mwalimu wangu Patrick, una dakika 5 kwa swali la huyo mwalimu.
Naam mwalimu. Sasa hivi ameuliza kwani Mungu ana kigeugeu? Sasa ulikuwa unaweza kitu, unajua sijamuelewa vizuri.
Ameuliza.
Anauliza Mungu kwani ana kigeugeu mpaka Yesu aje? Kwani Mungu alisema hata kuja? Au hukusikiliza mwalimu akifundisha? 49:6 Qur'an Isaya.
Yaani mwalimu naikaribu, acha nisome hii kidogo.
Nafikiri wewe ulikuwa wapi wakati mwalimu alikuwa anafundisha hii?
Inasema 49,
6 Qur'an, kitabu cha hichi cha Biblia Isaya.
inasema Isaya, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu mwenye Mungu huyo, ili kuzinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Inasemaje? Naam. Asema hivi. Nani anasema maneno hayo? Si Mungu huyo. Endelea. Sawa. Sawa. Ndiyo.
Zaidi ya hayo, nitakutoa owe nuru ya mataifa.
Saindi ya hayo ili ya mataifa. Sasa Mungu alishatabiri, utabiri unasema atatolewa awe nuru ya mataifa. Ni kweli juu alitabiriwa kwa Biblia, alikuwa nuru ya mataifa kama utabiri ulivyokuwa unasema wa Mungu, ili Mungu asiwe kigeugeu. 8:12 Yohana
8:12 kitabu cha Yohana. Yesu anasema mwenyewe sasa kuthibitisha.
inasemaje? Unabii sasa ule uliotabiriwa katika kitabu cha Isaya sasa ndio unakuja kutimia katika kitabu cha Yohana, ili Mungu asiwe kigeugeu mpaka utabiri utimie. Kwa hiyo Mungu sio kigeugeu kama andiko lilivyosema, Mungu sio kigeugeu kwa sababu alitabiri atakuja na alishakuja.
Na
Soma basi.
basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Yesu akawaambia tena akasemaje? Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye afuataye Yesu hata kwenda gizani kamwe.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ya uzima. Huyo ni Yesu. Muhammad vipi? Muhammad simwachi mpaka kiyama. 10:102 Qur'ani.
Qur'ani sura ya 10 10:102.
10:102 Qur'ani. Suratu Yunus inasemaje?
Nimeikamata Qur'ani sura ya, nasema mwalimu wangu 102.
Inasemaje? 102.
Basi wanangoja jengine
Wanangoja nyingine hawa Waislamu.
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita
Ndiyo. Wanangoja adhabu. Endelea.
kabla yao.
Ndiyo.
Sema basi ngojeni,
Sema. Basi nyinyi Waislamu ngojeni.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Muhammad pia ako pamoja na hawa Waislamu katika wanaofanyaje?
Wanaongojea,
Kumbe Muhammad pia anangojea kiyama.
anangoja.
Kwa hiyo kiyama anaengoja. Na Yesu Kristo naye vipi? 43:61 Qur'ani.
Anasema 43.
Muhammad si anangoja? Hawa Waislamu si wanangoja? Wanamgoja nani? Twende 43:61 Qur'ani.
40 ngapi? Nimekaribia 43.
61 Qur'ani.
Inasema mwalimu 43:61.
Hey, Muhammad anangoja nani?
Na kwa hakika na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa hakika na kwa kweli Nabii Isa, yani Yesu Kristo, ni alama ya nini?
ni alama ya kiyama. Kiyama kinaanza kutukaribia.
Kuwa kumbe Yesu kama ni alama ya kiyama na Muhammad anangoja kiyama, anangoja nani?
Yesu Kristo.
Sasa hata wewe ukiulizwa utangoja utafuata anayengoja au anayengojewa? Utafuata yupi? Utafuata yupi mwalimu?
Mwalimu, taratibu, usije ukafanya kanzu zikavuliwa.
Hamna tatizo, wakitaka kuvua wavue, shauri yao. Sitaki kujua mimi. Mwalimu, nipigie kwanza kitabu cha 35 hapo hapo kwenye Qur'ani.
Naam. Kitabu hapa 35.
35:22. 22 Qur'ani.
35 mwalimu wangu 22.
Inasemaje?
Inasema hivi 35:22.
Ndio.
Inasema mwalimu wala 22 33 na inasema mwalimu wangu, wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Inasemaje? 35:22 Qur'ani. Wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Muhammad yuko kaburini ama yuko hai? Muhammad alikufa ama yuko hai?
Alikufa siku ya Jumatatu, akazikwa siku ya Jumatano kule Madina, tena kwa nyumbani kundani ya nyumba
Ehe. Ndio. Sasa huyo ni Muhammad. Tena inajulikana mpaka kaburi lake na hajafufuka mpaka wa leo.
mpaka Yesu.
Yesu Kristo 1:17 Ufunuo.
Na hapa hatutoki.
1:17 Ufunuo.
Anasema mwalimu, una dakika moja.
Inasemaje? Inasemaje?
Ufunuo sio?
Qur'ani imetuambia vizuri, hawawi sawa waliokufa na walio hai.
Anasema 1:10.
Twende 1:17 Ufunuo wa Yohana.
Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Nami nilipomuona, ndiyo sawa, ndiyo akisema msiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Huyo ni Yesu Kristo. Yesu alikuwa hai, nami alikuwa kwanza amekufa, na tazama yuko hai, na Yesu Kristo ako hai milele na alifufuka.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele na milele.
Muhammad yuko wapi?
Asante mwalimu.
Sasa wewe utafuata nani?
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, ungekuwa umefika hapa, hatutoki. Hiyo magharibi utaiswali baadaye, maana lazima tupeane swali moja kwa wasikilizaji, sio? Dakika 5.
Salamu dakika ngapi?
1, 2.
Dakika 5. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimesema hivi kwa wale wanaomfuata Yesu siku ya kiyama motoni, watu wa Mtwapa, na nikatoa andiko kwa hatari kubwa, ukiwa wewe katika zama hizi bado unamtegemea Yesu, na huyu anasema eti walio hai wanamtegemea Yesu. Kwanza waliokufa katika Ukristo wamefanya nini? 15:18 wa Korinto wa kwanza. Anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo. Sikiza Muislamu, ukifa hali ya kuwa wewe ni Muislamu utaenda peponi, lakini ukifa hali ya kuwa wewe ni Mkristo unaingia peponi ama unaenda motoni? 15:18 wa Korinto wa kwanza. Hiyo hujaiona hiyo. Safiri haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza
15:15 wa Korinto wa kwanza 15:18. Anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo motoni.
inasema
Wale waliokufa, mfano wote waliokufa leo hali ya kuwa wao ni Wakristo motoni. Kwa nini? 15:18 wa Korinto wa kwanza. Safi.
15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Safi. Na hapo safi. Waliokufa katika Ukristo
wamepotea.
wamepotea. Waliokufa hali ya kuwa ni Wakristo wamepotea.
Wamepotea.
Hawa Wakristo ambao wako hapa wanamtegemea Yesu ambao eti mpaka akuje. Malizia.
Inasema kama katika maisha haya
Safi. Kama Wakristo wote ambao wamesimama hapa, watu wa Mtwapa
tumemtumaini Kristo,
wametumania kuwa Kristo, nyinyi Wakristo, hawa Wakristo
sisi hawa Kristo ni maskini kuliko watu wote.
ni maskini kuliko watu wote. Kwa nini hawa Wakristo ni maskini kuliko watu wote? 15:25 Mathayo, 13:25 Luka.
Inasema Luka
Kwa nini hawa ni maskini kuliko watu wote siku ya kiyama? Ndio maana Yesu siku ya kiyama atawatopa wapi? 13:25 Luka.
25 inasema 25 inasema wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Safi. Safi. Twende. Kwa kuwa watakaokufa watu wa Mtwapa ambao wamemtegemea Yesu na hali ya kuwa wamekufa hali ya kuwa ni Wakristo ambao wana imani ya kuwa Yesu ndio mwokozi wao siku ya kiyama, Yesu atakapokuwa ameingia na kabila zake 12 za wana wa Israeli, atakapokuwa ameingia atafunga ule mlango. Twende.
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango
Nanyi watu wa Mtwapa ambao wametegemea Yesu wataanza kusimama nje na kubisha mlango, kwa kwa kwa. Twende.
mkisema, "Ee Bwana, ee Bwana, tufungulie."
Msikisema, ewe Yesu, twende tufungulie wewe Yesu.
Yeye Yesu atajibu na kuambia,
Yesu, Yesu, twende. Yesu atajibu na kuambia watu wa Mtwapa ambao ni Wakristo wamemtegemea Yesu, twende, siwajui nyinyi mtokako.
siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema,
Ndipo Wakristo watakapoanza kusema
tulikula na kunywa mbele yako,
tulikunywa divai na kula yani tulikula na kunywa, tulikula mkate tukisema ni mwili wa Yesu, na tukanywa divai tukisema ni damu ya Yesu. Twende.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Nao walifundisha katika njia zetu. Twende.
Naye atasema, nawaambia, nawaambia, siwajui mtokako.
Yesu atawaambia, nawaambia, nawaambia, siwajui jameni, watu wa Mtwapa utokako. Twende.
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mliokuwa mkifanya, yani wafanyaji wa dhalimu. Lakini Waislamu, atakayekufa hali ya kuwa ni Muislamu anaenda wapi? Nipigie kwanza nipe 302 Qur'ani.
Atakayekufa hali ya kuwa ni Muislamu anaenda wapi? 302 Qur'ani.
302 Qur'ani inasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Safi, twende. Twende. Enyi mlioamini, enyi, yani sisi Waislamu tunaambiwa tumuogope Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kumuogopa. Twende.
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala tusife mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Kwa nini tukifa Waislamu Mungu anasema tufe hali ya kuwa ni Waislamu? Tunaenda wapi? 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani
Qur'ani haraka haraka, twende. 40 40 Qur'ani, twende. Anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo motoni.
inasema
Anayekufa hali ya kuwa ni Muislamu faida yake nini? 40 40 Qur'ani, twende.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake. Kwa hivyo ukiwa unapiga watu ngeta utalipwa sawa sawa na kulipwa hivyo hivyo unavyopiga watu ngeta. Twende.
na afanyaye wema akiwa mwanamme au mwanamke naye ni Muislamu,
Afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
basi hao wataingia peponi.
Kwa hivyo faida ya kufa hali ya kuwa ni Muislamu, kumbe faida ni kuingia peponi. Anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo motoni, na anayemtegemea Yesu naye ni motoni. Kwa hivyo kufikia hapo sisi tunasema mwenyekiti, tunaregesha kipaza sauti isipokuwa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wajua hapa sisi hatuna haraka. Na unajua Waislamu hapa ni wapo. Naomba Muislamu mmoja mwenye swali. Muislamu mmoja ambaye yuko na swali. Maana sitaki kuwadhulumu, si ni kweli? Naomba, sitaki walimu, naomba Muislamu. Muislamu ambaye ana swali. Mwalimu acha atulie kidogo. Maana Waislamu wapo wasije wakasema oh, tuliwanyima. Mkutano wetu ni wa urafiki. Yuko wapi Muislamu mwenye swali? Yupo? Yaani pwani hii, Mtwapa hii, hakuna Muislamu mwenye kuuliza swali. No, nitatumia ule msemo unaosema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana hii dua inaomba wakati wa msiba. Huu ni msiba mkubwa sana. Sasa nadhani hebu uliza swali kwanza. Jamani tulieni tumalize vizuri. Upo? Wewe ni Muislamu? Sawa sawa rafiki yangu. Jamani naomba ujitambulishe jina lako. Angalia kamera vizuri. Lakini sio ungetoa kofia kidogo wakuone bwana.
Jina langu
Unaitwa nani bwana? Ungetoa kofia, ungevua kofia. Hiyo sikuvua eti. Haya bwana, unaitwa nani?
naitwa Hemed Omar.
Hemedi Omar, Muislamu. Haya, swali lako. Maana sikiza swali la Hemedi Omari.
Swali langu linakuja hivi. Yule bwana pale aloka kiti cha kwanza Patrick amekuja hapa akachambua akasema Wakristo wote wanao ngojea, Waislamu wote I mean, wanao msubiri Muhammad wamepotea.
Anaitwa Patrick yule. Naam.
Sawa?
Ndiyo.
Ndugu yangu naye huo mwenye kuvaa kanzu
Anaitwa Abubakar.
Abubakar naye akamchambua through Quran.
Ndiyo.
Swali la ule bwana limejibiwa na Ubwengwa ya kwamba Wakristo wote wanaomsubiri Yesu Kristo ni kama watu wanaobisha mlango,
Ndiyo. Yesu. Mwenye nyumba ameufunga.
ni kama msaada wanaomba. Kwa hivyo Wakristo wote wamepotea njia, wanaenda wapi? Motoni.
Swali lako sasa.
Swali langu linakuja hivi, vyote ni vitabu vya Mungu ambavyo tutavitegemea viko hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Fikiri bwana muuliza swali through Biblia na Quran.
Ndio naomba ufupishe uulize swali ndugu yangu Omari.
Sawa, swali langu linakuja hivi, Bwana Patrick na Bwana Abubakar, kati ya hili swali linakuja hivi, tumfate nani kati ya Yesu Kristo na Muhammad?
Naam. Abubakar. Sawa. Safi kabisa. Omari ndiye ameuliza swali, si ni kweli? Mwalimu. Jamani umesikia swali? Ameuliza dakika ngapi mwalimu? Hebu nisomee hapa kidogo. Jamani Omari ameuliza swali la msingi huyu. Ameuliza swali, nimekupenda wewe Omari, tena unakaa kwa ya master wewe oki. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kati ya Muhammad na Yesu tumfuate nani?
Nani?
Kabla dakika tatu nzuri. Huyo kaja kaboronga. Wakorintho wa kwanza siache kwanza ndio nijibu Omari.
Yaani hiyo tungeacha hiyo.
Wamezoea kuisoma vibaya Wakorintho wa kwanza 15
Ndio Omari aelewe vizuri.
Isome mwalimu.
15. Nianzie aya ngapi?
Kwanza 13 15, lakini anzia juu kidogo.
Nianzie 10, acha nianzie 16 inasema.
Waislamu wanaiboronga hii aya, sikilizeni alivyosoma, ndio?
Aya kwanza ya tatu inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi.
Mwalimu, hebu teremka chini kwa sababu ya time.
16 inasema, maana kama wafu hawafufuliwi,
Maana kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka.
point, lengo inazungumzia kama Yesu hakufanyaje?
Hakufufuka.
Hakufufuka. Na hiyo mada ni ya kesho, ndiyo?
Inasema na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Na kama Kristo hakufufuka, sasa soma ile point.
Inasema mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao waliolala katika Kristo
Ndiyo. Nao hiyo ndio wanasoma peke yao. Wamefanyaje?
wamepotea, hakufufuka.
Ikiwa Kristo hakufanyaje? Ahaje, alifufuka? Soma 20.
Aya 20.
Chapcha mwalimu.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, kama limbuko lao waliolala
Lakini sasa Kristo kumbe Kristo alifufuka katika nini?
wafu.
Kwa hivyo sasa hatujafanyaje?
Hatujapotea.
Hatujapotea. Sasa huyu akauza swali, tumfuate Muhammad, tumfuate Yesu? Mwalimu 46, isikize vizuri, 46:9 Qur'an.
Na mwalimu
9 Qur'an.
46:9. Aya 46:9
Chapcha mwalimu 9. Jamani sikilizeni, jibu swali la huyo bwana.
nimeikamata.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui
Muhammad tangazia watu sana. Mimi Muhammad ninawaambia kwamba ni mtume wa Allah, sijui.
nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa nyinyi.
Mimi sijui nitafanywa nini. Muhammad anasema sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa nyinyi. Huyo ni Muhammad. Yesu anasemaje? Mwalimu 16 aya yake ya 4 kitabu cha Yohana.
Na mwalimu wangu
Nimalizie hapo.
16.
Maana swali lake zuri najibiwa kwa maandiko.
Aya inasema 16.
Ile akuja kusema oh, mwenye nyumba atakuja kubisha, hiyo ni Luka. Hiyo hata usiende huko bwana. Inasemaje mwalimu?
10 na ngapi? 14?
16:4 Luka. I mean Yohana mwalimu, samahani.
16:4 Luka.
Yohana chap chap Yohana.
Aya 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inasemaje? Yesu akasema ndiyo sana kweli.
Mtu
Jamani, kama wewe ni mtu nyanyua mkono. Kama wewe ni mtu.
wa kwanza hapa,
Ukiona mtu hajanyanyua mkono, aidha ni mambo ni mawili, ni jini ama ni maana mtu malizia
mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila na kule Muhammad hajui.
Hajui watafanywaje.
Hapa Yesu anasema sasa, Omari, Yesu anajua, Muhammad hajui. Mfuate Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Haya, swali la haya linajibiwa pande zote mbili. Kwa hivyo dakika zako tatu situmie vizuri kuweza kujibu swali hilo.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii andiko kwanza 16:4 Yohana, hii ndio inapotosha watu na ni mada yake ya kivyake. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Wewe utataka kusema Yesu ndio way bridge, watu wakanyage hapo ndio wapite peponi. Matendo ya Yesu, sikiza nukta, matendo ya Yesu na usemi wake, mtu akishikana na hayo ndo ataingia peponi. Mfano Wakristo wanaenda motoni kwa sababu gani? Mfano sasa, sikiza hiyo andiko, nipigie 19:38 Yohana. Afu ulize, je, Yesu yani Mkristo anamfuata Yesu hapa? Hii karne ya Mtwapa, watu wa Mtwapa wanafuata Yesu ama kweli? Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Yesu alikuwa anamaanisha hivi, matendo yake na usemi wake. Mtu akishikana na hayo mambo mawili ndo ataingia katika ufalme wa mbinguni. Matendo ya Yesu ya kwanza sasa. Kwa imani yao wanasema Yesu alikufa. Alipokuwa Yesu alifanywa nini? 19:38 Yohana.
19:38 Yohana inasema, hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya,
Safi. Hata safi. Baada, yani tuseme kwa imani ya Yesu, Yesu alipokuwa amekufa, ambaye ni Yusufu wa Arimathaya, twende.
naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa.
Safi. Lakini kwa siri, twende. Safi. Safi, haraka haraka. Sasa twende.
Basi akaenda akaondoa mwili wake.
Basi akaondoa mwili wa Yesu.
Akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko na manemane na udi yapata Ratli 100.
Safi. Twende. Safi. Ratili 100. Twende.
Basi wakautoa mwili wa Yesu
Aha. Wakauchukua mwili wa Yesu
wakaufunga sanda na kitani pamoja na yale manukato.
wakautia katika sanda. Yesu mwili wake uliwekwa katika sanda. Ikiwa kweli Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, matendo ya Yesu, Yesu mwenyewe alipokuwa amekufa alitiwa katika sanda, tena kazikwa siku hiyo hiyo. Mkristo anakufa moja kwa moja anapelekwa mochari. Akirudi amewekwa kwenye sanduku, amewekwa kama ni mwanaume akona koti na tai.
Muda,
Amefuata andiko gani la Yesu? Akiwa ni mwanamke akona veli. Je, unataka kusema kati ya Waislamu na Wakristo wanawekwa kwenye sanda wanaofuata matendo ya Yesu kina nani?
muda, muda.
Nipe andiko la mwisho alafu niketi.
Ingia tu moja kwa moja maana
Oh, asa.
mimi sijamnyang'anya microphone.
Sa andiko la mwisho 13:5 Yohana. Haraka haraka.
Yohana
13:5, 13:5 niketi.
13:5 inasema
Andiko la mwisho hilo. Twende 13:5.
kisha
Kwa hivyo Muislamu akifa anawekwa kwenye sanda, Mkristo anawekwa kwa tai, anawekwa koti na tai sandukuni. Huyu anafuata Yesu ama sisi ndo tunafuata Yesu? Twende.
inasema kisha akatia maji katika bakuli
Safi. Kisha twende. Yesu hapa katia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Yesu anawatawadha wanafunzi wake. Mwisho wa Biblia, maana ya tawadha nini? Inamaanisha oshe, yani oga, nawa mbele ya kuswali. Waislamu wakiwa wanaingia msikitini wanatawadha. Wakristo kama wanaingia katika nyumba ya ibada, haya maneno hayawi. Sasa sisi yani Muislamu anamfuata Yesu kwa matendo yake, lakini Wakristo hakuna andiko lolote Mkristo anamfuata Yesu. La sanda hayumo. Ukija katika ibada yake yeye hata hatawadhi. Swali langu mimi
Swali ndio.
nadhani mwisho tumefika mwisho hapa katika ombi langu mimi.
Subiri kwanza mwalimu. Wakristo nafikiri na Waislamu msiondoke mpaka tufunge mkutano kwa maombi, sawa? Wacha mwalimu wa Kiislamu amalize vizuri, aombe na wenzake kwa dakika chache sana, kisha sisi Wakristo tubaki tuombe, si ni kweli? Sitakuwa bora zaidi. Asante sana.